Sababu kuna administrative action na legal action. Kwa hiyo ni tofauti na raia wa kawaida. Raia wa kawaida hiyo hatua ya kwanza yeye hahusiki. Kwa hiyo baki na hatua moja tu ya kuchunguza ukweli wa yale yanayotuhumiwa na kumchukua kumfikisha mahakamani. Unaweza ukachunguza ukakamilisha kwa pamoja kwa mara moja hawa watu wawili, lakini huyu lazima aende kwenye mashtaka ya kijeshi kwanza, ukamilishe ule mlolongo, na ni mlolongo sio mrefu, kwa sababu unahitaji pia unaita mashahidi, naye anaita mashahidi, anajitetea, unapeleka mpaka kuna waamuzi, nategemea sasa mwamuzi ni nani. Kuna mamlaka tofauti hapa za nidhamu kutegemeana na hizi rank tulizo nazo. Kuna wapo ambao wako chini ya mamlaka ya kwangu, mimi ni mamlaka ya nidhamu. Kuna wapo ambao wako kwenye level ya wizara na kuna wapo ambao wako level ya ofisi ya rais. Kwa hiyo hebu niambie sasa, kama yuko ofisi ya rais, uje umalize hapa upeleke wizarani, waridhike, wapeleke kule ofisi ya rais, ni muda mrefu. Kwa hiyo kuchukua muda mrefu kwa tuhuma, kuchunguza tuhuma za askari ni jambo la kawaida na wala sio kwa sababu pengine tunapendeleana, hapana.